Hapa kuna kitu inanisumbua sana. Watu wananitambua kwa mimi ni mtu mzuri, lakini kwangu mimi najua mimi ni mtu mbaya sana. Sasa ninahisi watu wanaponisifu kwamba ni mzuri na mimi najitambua mimi ni mbaya, ninahisi sana.
Ubaya wako uko wapi?
Ubaya wangu kwamba mimi nasini kanisani. Sasa wakati roho ya kusini ilianza kuzaa matunda, ikaanza kunistua.
Matunda aina gani?
Nilianza kutia mimba mtoto ya wenyewe kwa mara ya kwanza, alafu nikasaidia kutoa. Kwa sababu roho haikutoka, nilizidi tu kufanya vile, akapata ya pili.
Oh, mlitoa ya kwanza na akashika mimba ya pili.
Ya pili, eh.
Hii ya pili mmefanyaje?
Sasa ya pili nikasema itakaa hivyo na Mungu atafanya, mimi nitaamua kumlinda sasa. Na ujue mimi sina chochote, lakini namwahidi mtoto kwamba nitaweza, lakini sina hata mahali pa kulala.
Na unamwahidi kwamba
mimi nitakushughulikia.
Na huna hata mahali pa kulala.
Hata mimi chakula kupata ni shida.
Lakini mahali pa kulala na huyu uko naye.
Ah, si nilikuwa huko.
Mimi nitafanya huduma yangu. Unajua ni kwa nini nimesema nitafanya huduma yangu? Huduma yangu inasaidia watu. Bwana Yesu asifiwe. Kitambo mtu atambue kosa lake, anaingia kwa gari anatafuta Mungu, hiyo huduma inasaidia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sitatamani huduma ya mtu, nitafanya huduma yangu. So wewe unajua wewe ni mtu, watu wanajua wewe ni mtu mzuri kanisani.
Kabisa.
Lakini wewe unazaa matunda ya dhambi.
Yeah.
Sasa imeanza kushtua.
Kunistua sasa.
Hujui utakuwa na watoto wangapi?
Sijui hata.
Na familia ya yule msichana wanajua msichana alitoa mimba?
Ndio sasa sijamaliza story.
Haya.
Sasa jana wakati nimefika hapa Jumatatu nimepumzika, rafiki yangu akanipigia simu ambaye ni msichana mwenzake. Yuko karibu naye.
Huyo ni rafiki yako?
Ni rafiki yangu ambaye ni msichana bado.
Rafiki kama huyu mwingine?
Ni rafiki tu, ile rafiki tu, si wa kufanya naye.
Oh, haujapanda mbegu huko?
Hapana, sijapeana mbegu pale. Akaniambia kwamba unajua nini? Yule girlfriend wako alipelekwa hospitali jana, aligonjeka. Nikamwambia nini mbaya? Akasema ni alifanya abortion. Na mimi pale nilikuwa nikimshawishi kwamba asifanye kitu kama hilo, asitoroke nyumbani.
Kwa hivyo ameabort tena.
Sasa ameabort tena, na mimi sasa singetaka hivyo. Nilistukia sasa nimejiingia kwenye trap yenye singetaka tena.
Huyo ni mtoto wangapi umezaa?
Wa pili sasa.
Na uko na miaka mingapi?
Mimi sijui mwaka yangu ya ile vizuri, lakini nimeambiwa kwamba nilizaliwa 1997.
Kwa nini unasema hujui vizuri?
Kwa sababu hakuna certificate, ni wazazi wananiambia tu umezaliwa mwaka huo na hao hawakusoma.
Kizazi kinaitwa Gen Z. Wazazi hawakusoma na wanakuambia ulizaliwa 1997 na hakuna certificate.
Hakuna certificate.
Hakuna ukweli hapo.
Hakuna ukweli.
Hata sisi tuliambiwa tulizaliwa 1978, hakukuwa na certificate. Nimekuja kutafuta birth certificate wakati naenda ng'ambo. Ndio nimezaliwa juzi. Yule mtu ambaye ananiandikia birth certificate hata amezaliwa nyuma yangu. Na yeye ndio mtu wa kuniandikia. Sasa wewe ukafanya kuambiwa tu ulizaliwa 1997.
Lakini sasa yenye nimepata kwa class 8, kwa sababu unajua unatafuta sasa kwa class 8. Nimepewa 2002.
Kwa hivyo wewe na mimi tuko sawa tu kufanya kusikia.
Kufanya kusikia, hakuna ile ya uhalisia.
Sasa hii dhambi imekuzidi.
Imenizidi sana na natamani ingeniacha sana, lakini najipata tu ninatenda na singetaka.
Unafanya huduma kanisani? Gani?
Kanisa langu.
Unafanya huduma gani?
Mimi sifanyi huduma, najaribu tu kusaidia where necessary in church, maybe kama kuprogram, kwa programa kusaidia kuimba.
Program nini? Music.
Kuongoza ibada, kuongoza wakati unajua vile wanavyofanya katika kanisa za hivi ya, wana huwa wako na ratiba. Sasa unapea uongozi hiyo ratiba kwanza, kama kuita Sunday school mpaka pastor akuja sasa ahubiri.
Wewe ndio unafanya hivyo sasa.
Oh, wewe ndio unawapangia?
Unawapangia sasa.
Sasa unapangiaje pastor?
Si sasa ratiba iko vile, lakini mimi ndio ninaifuata mpaka dakika ya mwisho nasema sasa hii ni wakati wa kuhubiri. Pastor ndio.
Oh, wewe ndio unashika microphone unasema ni wakati wa kuhubiri.
Eh. Conducting, yeah.
Wa? Oh, wewe ndio unasema sasa waimbaji karibuni, wakimaliza tunakaribisha kiongozi wa mama atupe matangazo.
Eh, hivyo sasa. Hiyo ndio nafanya.
Na hivyo hivyo una conduct mpaka uka conduct watoto.
Like, sasa lakini kwa wakati mwingine huwa wananipea nihubiri. Ile sasa najituma tu kuhubiri, lakini hata mimi naona tu mimi siwezi mambo. Wananisingizia, wewe fanya tu, fanya hubiri leo.
Sasa unahubiri vipi?
Mimi nahubiri tu, si bora mimi niseme tu kitu yenye iko Biblia. Na vile naelewa na mambo yameisha, inaenda sana.
Na ibada imeisha.
Imeisha.
Watu wanaenda nyumbani.
Watu wanaenda nyumbani wanasema wamebarikiwa, na shangaa wanabarikiwa na nini hata.
Si unaelewa kwa nini sikutaka kupeana microphone kwa hawa watu? Hawa watu ninawatangazia ibada yao kivyao, Gen Z ibada yao kivyao. Mnataka ibada yenu kivyenu? Asante, nitaitangaza. Mami ngoja. Wanakwambia ubarikiwe, unajiuliza unabarikiwa na nini?
Sasa mimi nashangaa hata wanijui kwamba mimi nina sini, lakini wanaona kwamba kenye ninasema pale ni kwamba inamtukuza Mungu, lakini mimi najua tu hii ni kama nimekosea Mungu, itakuwaje wanapapendeza, wanasema tu kitu ambacho hata wenyewe hawajui. They are being blindfolded. They don't know even what they are listening.
Yaani watu ni vipofu, wanaongozwa na kipofu. Na wakimaliza wanasema ubarikiwe.
Alafu shida ni kwamba nikijaribu wakati unajua sasa nimefuatilia mahubiri yako, huwa napata nguvu ya kuhubiri wakati nikikuangalia.
Oh, ukiangalia vile nahubiri
Ndio napata nguvu sasa ya kusema maneno na ujasiri zaidi.
na wakisikia
Wakisikia na nikijaribu nawaambia kwanza mtu usiseme mbaya kuhusu injili ya watu, na muamini, naamini injili ya Ezekiel kabisa.
wakisikia ukiongea,
Sasa ikifika hapo huwa hawapendezwi na hapo.
unaamini
Wanataka wasikie kutoka kwangu na wajui kwamba ninaitegemea injili yako ili angalau niwape hata kama ni kidogo.
hawanitaki, lakini kile unachowalisha kimetoka kwangu.
Hawakutaki hawa watu. Ile kidogo ninajua kutoka kwako ndio ninajaribu kuzungumza tu angalau muda uende waseme nimefanya kazi.
Na ukiwaambia hiyo wanasema umehubiri vizuri.
Wanasema, hey, ulikuwa umefanya vizuri. Alafu nikiwaambia na mnajua huyu mtumishi wa Mungu anaitwa Ezekiel. Nasema wacheni, unajua hizo watu, those are cultic churches. Nawaambia wakisema hivyo wananifunja moyo, karibu mimi natoroka.
Nini? Wanakwambia nini?
Those are cultic churches.
Oh, occultic churches.
Yeah.
Na wajui hiyo occultic churches ndio inakufeed wewe.
Ndio inanifeed mimi ndio nipate nguvu.
Ndio walishe wao.
Hivyo ndio ilinifanya hata niwatoroke, hata sikuenda kanisa kwa wiki 2 sasa.
Hauendi kanisa tena?
Sababu sasa nikifika kule hakuna kitu nina gain. Inafadhalisha niende nishike simu yangu ni kuwatch sasa ndio at least itanitulia. Nikikwenda huko inanisumbua, inaniambia nenda tafuta mahali pa kuangalia kupata Ezekiel, sababu hata kwa kwetu hatuna mahali pa ningejaribu kupata. Naweza kimbia hoteli ya jamaa fulani anawekanga kipindi chako
Umesema unatoka wapi?
Baringo.
Nimepeleka pastor huko jana.
Side gani?
Pastor anakuja Baringo. Anakuja Kabarnet. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi wangu, injili hii inayohubiri mnaipenda, lakini mlifundishwa injili nyingine. So mkichanganya na hii mnaona ni tamu, lakini inatoa kasoro nyingi. Na hizo kasoro hamtaki niguze. Na kwa sababu hamtaki ziguzwe, watoto wenu Wao wanaona nasema ukweli sababu wamekaa nanyi kule mliko, wanaona. Imagine mtu ametafuta nauli ya kufika huku ili aache uzinifu, na wewe anakuhubiria na unaona Mungu, yeye anaona ni mchafu. Inamaanisha hauna sabuni ya kumsafisha, na ni kijana anasema wacha niende nioge kule. Huku unasema ni kijana wetu mzuri sana, anasema mimi ni mzuri jameni, na huyu msichana yako na mimba mara mbili. Hii unayoona ni uzuri, ni ya yule mliyemkataa. Umemaliza masomo?
Nilikuwa nimemaliza nikarudia nikamaliza, lakini
Kumaliza na kurudia kumaliza ni ngapi?
Nilimaliza 2020 wakati wa corona nilimaliza.
Form 4.
Nikabaki nikakaa kidogo kidogo nikashindwa na maisha, nikasema ama shule itasaidia tena, nikarudi mpaka form 2. Sasa nikasema wacha nirudi mpaka nyuma kabisa ndio upate msingi bora niweze kuelewa. Japo nilipata msingi kweli, nikakuja vizuri vizuri, nilipoingia form 4 nikaenda tena nil tena vile haingefaa.
Nini ilifanyika ukaenda hivyo?
Ni ile roho tu ilikuwa ndani yangu, maybe ya usinifu, sijui sielewe ama ni nini. Sababu sasa mimi nilianza kufanya kushuka nilipokuwa napata B minor, B stand, C plus, nikaenda tena nikapata C stand forever kwa form 4 mpaka nikamaliza tu.
Kwa hivyo ulienda shule na nia nzuri. Lakini ulipokuwa shule ukaingiwa na roho ambayo si nzuri.
Sio nzuri.
Ukafail.
Tena kwa hapo ikaniumiza sana.
Uliusikia uchungu. Sababu ulimaliza form 4 ukarudi form 2, tena kuelekea form 4 ukakosea.
Kakosea sana tena.
Unaweza kushauri mtoto ambaye anasoma kivipi? Mwanafunzi anayesoma ako form 4 ama ako form 3 ama ako college, afanye nini? Wewe uko huko nje. Dunia inakaaje huko nje?
Dunia ni ngumu sana. Nimewasha washauri na waambia tu, ikiwa unapata opportunity ya kusoma, usije ukafikiria vitu vingine. Ni Mungu tu na masomo yako.
Hebu rudia hiyo kitu.
Niliwaambia ikiwa uko na opportunity ya kusoma kwa shule, tumia vizuri. Na ujue ni kwamba masomo na Mungu tu peke yake itakufanya ufaulu. Hakuna kitu kingine.
Hakuna kitu kingine.
Hakuna kitu kingine. Ukichanganya na ujanja umeisha.
Ukichanganya utafail. Na ukifail you will regret in future.
Hata walimu hawakujua mimi nilikuwa nafanya hivyo, sababu nilipokuja wananiona kama ni mtu mzuri, wakanipea cheo.
Walimu wanajua wewe ni kijana mzuri.
Mzuri sana.
Wakakupea cheo.
Kabisa.
Kanisa inajua wewe ni mtu mzuri, ikakupea cheo.
Wakanipea Sida nikienda tu mahali popote wananiona kama mimi ni kiongozi. Maybe ni kwa sababu niko na ujasiri ya kuzungumza kwa mbele ya watu ama sijui ni kwa nini.
Lakini wewe unaona unateseka.
Mimi naona nateseka, hakuna kitu ninasafanya kwamba hata ikanisaidia mimi mwenyewe. Lakini watu wanaona kwamba ninaweza kuongoza kitu. Hata nikiongoza kidogo kichwa inaniuma na naamua kukaa chini, nakuwa na kisirani tu.
Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, unaweza kuenda mahali ambapo hakuna mtu ako na nyota ya uongozi, na wewe pia hauna nyota ya uongozi. Wewe ni afadhali na ukaongoza watu ambao ni zero, na wewe pia ni zero. Zero anaongoza zero, na wanaoongozwa hawawezi kujua kiongozi wao ni zero, na kiongozi pia hajui yeye ni zero, sababu si unaongoza zero. Sasa nani atakwambia wewe ni zero? Unajua mimi nishawahi kuwa number 1 na 210 marks out of 700. Out of 700 wewe ni number 1 na 210 marks. Na nyanyangu akapiga vigelegele, akaambiwa nyanya, huu ni mjinga ameshinda wajinga. Mimi kwa ibada hii kitambo tufike Jumapili, naomba mtu apate nyota kama ile yangu ile. You compete against nobody. You are competing against your time. Ile time umepewa chini ya jua. Ndio maana umesikia ninakwambia target yangu ni age ya 50, 58. 58 nimemaliza kujenga hapa. Na ubiri najenga kwingine. Si kwamba nimeacha kujenga. At 58, 58 inamaanisha niko na I'm 18 year old man.
Because life begins at 4, 40. 58, I'm very young, 18-year-old man. Ndio najenga kitu, hii naachia mwingine. Si nilisema hii nitaachia mwingine? Yes. Imagine, nani aliona ile crusade ya Pastor Sarah? Ile crusade si ilikuwa kubwa? Hata nikimwambia kaa kwa hii kanisa, si ataijaza yeye mwenyewe. Sasa I must think.